Tunakuaje bro?
Kama kawaida mzee.
Hongera kwa show kali.
Ah, shukrani sana hizo.
Oh, niambie kile ambacho ulikipanga kuja kukideliver kimeenda kama ulivyokipanga ama kuna kitu ambacho kimetokea cha tofauti?
Ah, mimi sijui nisemeje, lakini yani katika kitu ambacho watu hawawezi kutegemea ni kwamba hii show hapa nilikuwa nina idea tu. Kwa mfano sasa ambazo nimezifanya nilikuwa sijaziandika, nina idea tu kwamba nitapiga story kwamba nimekutana na babangu kwenye group la lile ambayo nimesema, sikupanga vitu vingine vyovyote. Nikasema yani ni vitu ambavyo nimekuja nimeviongeza hapa stage kama flow hadi wanafahamu wachekeshaji ambao nilikuwa nao. Wakasafanya mazoezi naambia kitajulikana huko. Kwa hiyo kilichotokea ni zaidi ya mategemeo, yani sikutegemea.
Okay, niambie ni vitu gani ambavyo unavizingatia hasa unapoenda kwa face mashabiki zako unapoenda kuipanda stage kwa KIREDIO?
Mimi kitu ambacho nakizingatia bana ni vibe la watu. Yaani watu wakiwa wamekaa wametulia, afu unapanda, kukusikiza inakuwa ni ngumu. Kuanza kwako inakuwa ni ngumu. Ndio maana mimi kuanzia uchaguzi wa nyimbo ambayo naingia nayo imechangamka. Alafu mara nyingi nikikuta audience bado imetulia, na wachangamsha, alafu natoka nipandishwe tena. Kitu ambacho nimekifanya leo. Nimekuja hapa nimepiga piga watu, watu walikuwa wamepoa. Nikatoka nikapanda tena. Basi watu wakawa wamepata vibe, basi na mimi show ikawa rahisi. Kwa mimi naangalia vibe, yani watu wawe na vibe na mimi ndo niweze kuperform.
Okay, nataka kusikiliza kutokea kwako. Rock City Comedy inatimiza mwaka mmoja sasa hivi. Lakini pia we ni performer ambaye umekuwa ukialikwa sana kuja kwenye hii platform. Kwa upande wako unavyoiona so far inaendeleaje?
Platform ni nzuri. Unajua bana kuwakusanya watu ambao hawa watu hawajaja bure. Hawa watu wametoa shilingi 10,000. Kuweka watu wamejaza ukumbi wa shilingi 10,000, ndugu yangu ni kitu kimoja kikubwa sana. Hii hapa ni Mwanza, sio Dar es Salaam. Hicho ni kitu kingine tena. Unajua baada hata watu wakija basi unaweza kusema wamekuja. Japo kuna watu baada wanaandaa event zao za shilingi 5,000 na wapatia hawa watu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, hawa wanaokuja wanawapa thamani. Mimi naamini kama wakiendelea kufanya mwezi kwa mwezi kwa mwezi kwa mwezi, labda mwaka wa pili tukija hapa hivi, hatutumii venue hii hapa, tunatumia venue nyingine kubwa zaidi.
Nje ya uchekeshaji ama hii comedian ni kitu gani ambacho tukifahamu kwa KIREDIO?
Watu wanahisigi sijui mimi ni watu wanajua mimi ni mwanafunzi au nimemaliza au nasoma wapi? Mimi ni mwanafunzi. Nasoma ardhi. Kwa nje ya comedy sifanyi kitu kingine chochote zaidi ya kusoma ndugu yangu. Kwa mimi nasoma, napiga comedy, nasoma napiga comedy. So far inanisaidia kama comedy inafanya kila kitu, nalipia ada, nalipa mimi nimepanga, nalipa nyumba, nalipa umeme, kila kitu. Navaa kwa sababu ya comedy. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda.
Okay, tumeona pia umetambulishwa hapa, ni moja kati ya performer ambayo unafanya kwenye platform kubwa ambayo imeenda sana huko town, au sio bana? Niambie ni kitu gani ambacho walikipenda zaidi kwako? Kwa nini KIREDIO ali penetrate na kufanya kwenye ile platform?
Ile platform ambayo inahitaji mtu ambaye anajituma. Unajua hii watu wanafikiri kwamba sisi tunakuja hapa hivi, sisi tunaandika. Unaandika, unatunga story. Kwa kila mtu ana uwezo tofauti wa kutunga story. Ndio pia unaona comedians wanatofautiana. Kuna mwingine anachekesha sana, mwingine mimi mwenyewe kuna watu wanachekesha zaidi yangu. Ina maana wamenizidi uwezo wa kutunga story. Kwa hiyo pale kwenye ile platform ukija, as long as unatunga story nzuri, inafurahisha, unaweza kuperform, hauna aibu, unapata nafasi. Ya ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nacho, wakanipa nafasi.
Mpaka leo unapiga hela.
Yeah, sio sana lakini tunaishi, yani unalipa bili, yeah.
Una mahusiano?
Mahusiano kwa sasa kwa kweli ninayo.
Unayo kaka?
Nayo yana miezi 4.
Yana miezi 4.
Mahusiano yalianza tarehe 31 mwezi wa 12, yakabarikiwa tarehe 1 Januari. Kwa hiyo hata kila mwaka sisi kama tutafanikiwa kufika sijui itakuwa anniversary.
Mbona sijui?
Wewe mahusiano bana, si unajua mambo ya mahusiano.
Au wewe mwenyewe una mambo mengi.
Sasa hivi nimetulia ndugu yangu. Na unaona wasichana kipenzi cha wanachuo yani sasa hivi Nimetulia kabisa.
Hatari. Ni changamoto kubwa sana ambayo inakukuta kwa face wanachuo na vitu kama hivyo, ukipanda jukwani watu wanaenjoy kitu ambacho unakifanya. So tunajua tena wadada. Hii kwako wewe inakupa ugumu gani kwenye mazingira yako ya kazi hasa ukiwa na mahusiano yako?
Hey, yes, yani inanipa mazingira magumu. Mpaka sasa hivi watu mimi ninahisi ni comedian ambaye nina namba nyingi sana za watu ambao wengi ni wanafunzi, ambao wengi wa wanafunzi ni wa kike. Kwa mara nyingi waga wananitext sana na mara nyingi I mean before nilikuwa nachat nao, lakini sasa hivi nakuta sasa niko na mtu wangu. Mara nyingi tuko naye, niko nyumbani, niko nini, na imefikia ile yani tumefikia ile level ambayo anaweza akashika simu yangu, mimi nikashika simu yake. Kwa hiyo waga sometimes anapita ni wadada tu, mambo KIREDIO, hi KIREDIO, hey. Kwa kuna namna inamuumiza. Sometimes ukimjibu tu mtu kidogo anaona kama unampa attention. Kwa hiyo sasa kwa ni mashabiki sijui na nini na nini, inanipa ugumu. Kuna watu wenyewe na inabidi niwapotezee. Lakini ndio hivyo, ni kazi, ni mahusiano, vitu vyote unavitaka, unaamua hapo katikati una balance, maisha yanaenda.
Okay, kuna washikaji zako ambao wanakutazama sasa hivi kutokea Rock City Mwanza, chochote cha kusema nao?
Bana, watu wa Rock City Mwanza. Comedy ni event ambayo ni starehe ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote. Watu wanaenda bar wanalewa kila siku, lakini hii hapa ni event ya mara moja kwa mwezi. Mara nyingi tunafanyaga mara moja kwa mwezi. Ni mara chache sana ukuta event zimekuwa mbili au ngapi, lakini ni mara moja kwa mwezi. Waje.
Kuwasupport vijana wao waje. Unajua mtu anaweza kama amekaa ni mzazi huko, kumbe ajui mwanae anatakiwa kuwa mchekeshaji. Kwa hiyo ukija hivi mwanao baadaye anakuja kuajiriwa hapa hapa, mambo yanaenda hapa, watu wanatengeneza hela.
Nimeona pia washikaji wana promote show yao siku ya Eid, utakuwepo?
Kwa kweli hawajanipa taarifa, hawajanipa mwaliko, lakini pia itakuwa ni ngumu na kwa sababu nimetoka tu hivi afu nirudi tena. Ya, inabidi mimi mwenyewe kuna nikirudi hivi nataka nifanye show ya wanafunzi wa vyuo vyote vya Dar es Salaam. Yaani nataka niweke venue mahali, naweka wanafunzi 1000 2000 wa vyuo sijui ni ITT, IA, UDSM waje. Afu niwachekeshe. Yaani kama nilivyofanya hapa, nijaribu kufanya kule. Unajua tunataka tufungue milango mingine.
Haina noma mzee.
Shukrani sana.
Big time.